Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: harakati binafsi za mke wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika kuyatekeleza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs.
Kwa pamoja na tumeweza kuwapa wamama wakulima wa mwani maboti ya kuwasaidia kulima.
Na leo katika mashinani tutamsikia mcheza filamu Daniel Craig ambaye pia ni mchechemuzi wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa katika kutokomeza mabomu ya kutegwa ardhini na hatari nyingine za vilipuzi. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 4 ya mwezi Aprili mwaka 2023, siku ya kimataifa ya uelimishaji na usaidizi dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini. Katika mada kwa kina leo tutasafiri pamoja hadi visiwani Zanzibar nchini Tanzania kusikia harakati binafsi za mke wa rais katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ili kusaidia wanawake, wasichana, vijana na watoto. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Leah Mushi.
Habari kwa ufupi. Idadi kubwa ya watu wameathiriwa na utasa na ugumba kwenye maisha yao, imeeleza ripoti mpya iliyochapishwa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO. Mkurugenzi wa afya ya uzazi na utafiti wa WHO Pascale Allotey akizungumza kutoka Geneva, Uswizi, ameeleza kuwa
The key findings of the report show that
matokeo muhimu ya ripoti hiyo yanaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya sita hana uwezo wa kuzaa kwa muda wa maisha yake yote. Hii ni idadi kubwa. WHO inatoa wito wa kupewa kipaumbele zaidi sera za utasa na ugumba, na pia tunatoa wito wa kuhakikisha huduma hii inawafikia watu wengi zaidi, na tunataka ushahidi zaidi, ushahidi bora wa kuweza kushughulikia masuala ya matibabu ya tatizo hili.
WHO is calling for greater policy prioritization fertility. We're calling for greater access to infertility services, and we're calling for greater evidence, better evidence to be able to address the
Leo ni siku ya kimataifa ya uelimishaji na usaidizi dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini, maudhui yakisema hatua dhidi ya mabomu haiwezi kusubiri. Katika ujumbe wake kwa mwaka huu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mamilioni ya watu wanaoishi kwenye maeneo yenye migogoro ya silaha, hata pale ambapo migogoro hiyo inapomalizika, bado maeneo yao yanasalia kutokuwa salama. Guterres amesema kuwa
And peace brings no assurance.
Amani haileti hakikisho la usalama wakati ambapo barabara na mashamba yana mabomu ardhini. Wakati ambapo mabomu hayo bado hayajalipuliwa, inatishia uhai wa raia waliokimbia makazi yao hapo awali, na wakati watoto wakicheza na vitu vinavyong'aa vinavyolipuka.
Na Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa inayopiga vita ubaguzi wa rangi imeitaka mamlaka ya ngazi za juu nchini Tunisia kulaani hadharani na kujitenga na kauli za chuki na kibaguzi zinazotolewa na wanasiasa, watu mashuhuri na watu binafsi dhidi ya Waafrika weusi, hasa wahamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara na raia weusi wa Tunisia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Leah Mushi kwa habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutakuletea ujumbe kuhusu athari za mabomu ya kutegwa ardhini. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokuahidi hapo mwanzo, leo tunaangazia mwaka mmoja wa harakati binafsi za Bi Mariam Mwinyi, mke wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambaye pia kwa kushirikiana na wadau anatekeleza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu kwa kuwasaidia wanawake, wasichana, vijana na watoto kupitia wakfu unaofahamika kama Zanzibar Maisha Bora Foundation. Hivi karibuni nilimtembelea visiwani humo na swali langu la kwanza likawa amefikia wapi na kundi la kwanza lilomvutia kwanza nalo la wanawake wakulima wa mwani.
Kwanza niseme asante Arnold kwa kuja kuniona leo na kuzungumza na mimi, niwaeleze jinsi tunavyoendelea baada ya mwaka mmoja katika taasisi yangu hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Ni kweli Programu za kuwasaidia kina mama wakulima wa mwani zimeanza. Katika hiki kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kufikia vikundi 14 Unguja na Pemba kwa pamoja, na tumeweza kuwapa wamama wakulima wa mwani maboti ya kuwasaidia kulima. Tumeweza kutoa kamba za kufungia ule mwani katika kulima. Tuseme ni vifaa ambavyo vinawasaidia katika ukulima wenyewe wa mwani. Na hizo boti ziko na mashine yake, ziko na life jacket. Kwa hiyo ni complete boat kwa kweli, ili waweze kufika mbali zaidi. Kama tunavyofahamu sasa hivi wakulima wa mwani wanalima ndani kidogo zaidi kuliko zamani kutokana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Maji yamekuwa ya moto, kwa hiyo wanakwenda ndani zaidi. Kwa hiyo hizi boti zimekuwa ni kitu muhimu sana katika ukulima wao na tunaamini itawasaidia uzalishaji. Lakini hatujawafikia wakulima tu, wengine tumewawezesha pia wale ambao walioanza kuchakata mwani. Walioanza kuchakata mwani, kwa hiyo tumewapa pia mashine za kusagia mwani, na wale ambao walikuwa wanachakata zaidi kutengeneza kama sabuni, lotion, wanahitaji unga. Kwa hiyo hii mashine inatoa unga ule wa mwani ambao wanaweza wakautumia. Tumewapa blenders au mixers ambazo zinachanganya ule mchanganyiko wa sabuni, watengenezaji wa sabuni tumewasaidia ili sabuni zao ziwe na thamani zaidi, na tumewapa pia zile zinakuwa kama ndo mold, maumbo ambayo yatatengeneza sabuni iliyokaa vizuri, tofauti na zamani walikuwa wengine wanakata na kisu. Kwa hiyo tunaamini tumeshaanza kuwasaidia sana na tunawapa mafunzo taratibu namna ya kutumia hivyo vifaa. Kwa hiyo tuko nao pamoja, tumepiga kwa kweli, tunafurahi wenyewe, tumepiga hatua kidogo kwenye hili.
Kweli ni hatua ambazo mmepiga. Na katika mazungumzo yetu ya mwaka uliopita ulieleza vile vile kwamba hapa Zanzibar katika kundi la watoto wa chini ya miaka 5 mtoto mmoja kati ya watano ana tatizo la udumavu.
Ndio.
Sasa Zanzibar Maisha Bora kwa Wote Foundation imeshughulikia vipi swala hili?
Hili swala ni swala la lishe ambalo nikisema tumeanza kwa katika asilimia naweza kusema ni ndogo sana kwenye lishe, lakini ndio tuko mbioni kwa sababu ni kitu cha kujiandaa. Lakini tumeanza kutoa tu elimu ya lishe bora, ambayo hii lishe bora itakuwa ni kutoka kwa mama yule mjamzito na namna ya kutengeneza chakula kwa watoto wa chini ya miaka 5. Na vile vile tuko kwenye matayarisho ya kuandaa kama shamba darasa ambalo tunataka kuwaambia kwamba chakula bora sio lazima kiwe ni cha gharama.
Ndio.
Inaweza kuwa, kwa hiyo nyumbani unapoweza kuweka bustani ndogo, home garden yetu na promote. Ukiweza kuweka bustani ndogo nyumbani, ina maana unaweza ukapunguza gharama sana ya vyakula, hivi kupata mboga za majani kuweka kwenye chakula cha mtoto. Isiwe ni kitu ambacho mtu anasema sina uwezo wa kuongeza kununua chakula.
Kwa sio lazima kwenda sokoni, sio lazima kuwa na shamba kubwa.
Sio lazima sasa tuko mbioni pia sisi tunataka kutengeneza sehemu tuwaoneshe kwa mfano. Kwa maana watu usipowaonyesha mfano wanaona kama unawaeleza labda kitu cha kufikirika ya nadharia.
Ndio. Nadharia tu.
Kwa hiyo tuko hapo. Kwa hiyo kwa hii bado hatujatoka sana, lakini tuko mbioni. Soon tutakuwa mtatuona zaidi kwenye jamii.
Uliongelea pia kuhusu ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto hasa vijana balehe. Huko mmepiga hatua kiasi gani?
Na huku pia tumeshaanza program ya kuelimisha vijana wa shule za msingi. Hivi punde tu nilikuwa katika matembezi ambayo tulitembea na watoto wa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 12, 13 wa shule ya msingi, ili namna tunawaelezea, tunatoa elimu namna wanavyoweza kujikinga na ili swala zima la udhalilishaji. Manake lazima watambue au wamtambue yule mdhalilishaji anakuja kwa mbinu mbalimbali. Kwa hiyo watoto pia ukiweza kuwapa mifano mbalimbali na kuwaelekeza namna wanavyoweza kujikinga au namna wanavyoweza kumtambua yule mtu, basi hiyo ni njia ya kwanza ya kumfanya yeye aweze kujilinda. Kwanza ajitambue mwenyewe, alafu ndio mnaweza kumlinda kwa njia nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tumeshaanza hiyo program ambayo tunafanya na Foundation for Civil Society na TAMWA. Tumeshirikiana wote, tumeshaanza hiyo program. Lakini la pili niseme tu, tumeshapata pia kiwanja kwenye ile ajenda yetu ya makazi salama.
Sasa hivi tumeshapata kiwanja, tumeshapata michoro. Kwa hiyo kwa kweli tu niseme tunahangaikia kupata uwezo, kuwezeshwa kuweza kujenga makazi salama, na hiyo ilikuwa ni ndoto yetu kubwa. Kwa hiyo tuko hapo, lakini kuna hisi kwa mwaka mmoja ni hatua ambayo tumeshafika mbali sana, lakini tunazidi kuwaomba wadau wetu wa maendeleo na watu mbalimbali wanaoguswa na hili swala waje waungane na sisi mkono ili tuweze kufanikisha na hilo pia.
Kwa kweli ni hatua kubwa ambazo mmezipiga ukilinganisha na muda wenyewe ambao umetumika, ni mwaka mmoja, ni mwanzo kabisa. Asante sana, sisi tunakutakia kila laheri na asante sana kwa muda wako uliotupatia. Inshallah tutakuja tena mwaka mmoja baadaye kusikia mnaendeleaje.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Okay, asante.
Bi Mariam Mwinyi, mwanzilishi wa wakfu unaofahamika kama Zanzibar Maisha Bora Foundation, akizungumza nami hivi karibuni visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Na sasa ni mashinani, nampisha mwigizaji Daniel Craig ambaye ni mchechemuzi wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa ambaye kupitia ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma za kutegua mabomu ya kutegwa ardhini UNMAS kwa kipindi cha miaka 8 amekuwa akihamasisha kuhusu kutokomeza mabomu ya ardhini, na sasa amehitimisha huduma yake hiyo aliyoianza mwezi kama huu mwaka 2015, na anatuacha na ujumbe huu.
Most places where armed conflicts take place are contaminated by a variety of explosive hazards.
Sehemu nyingi ambako migogoro ya silaha hufanyika mara nyingi huchafuliwa na hatari mbalimbali za milipuko. Yote yana uwezo sawa wa kuua, iwe mabomu ya kutegwa ardhini, vifaa vya milipuko vinavyobuniwa na watu kinyume cha sheria au mabomu ya klusta yanayoripuliwa yanaua kiholela askari au raia, mwanaume au mwanamke, mzee au kijana. Kadri muda unavyozidi kwenda, yanakuwa dhaifu. Kile ambacho wakati mmoja kilihitaji tangi kulipuliwa kinaweza kulipuliwa na hata mtoto ambaye anaruka mchezo wa kamba. Moja ya mambo magumu kuhusu mgogoro wowote kwa kweli sio wakati unapotokea, lakini matokeo yake mabaya na mwendelezo wa mateso ambayo hutokea baada ya mgogoro, kwa sababu ya kiasi cha mabomu ambayo yamekaa tu ardhini yakisubiri chanzo cha mlipuko. Nimezoea kuwa karibu na milipuko nadhani, lakini si ya aina hii. Kwa kweli lazima unaelewa unaposikia kwamba mabomu yamelipuka. Sio tu kiwango cha uharibifu ambacho yanaweza kusababisha, bali pia ule ugaidi unaoshuhudiwa na watu ambao wako karibu nayo wakati inapolika.
That are anywhere near them.
Ni Daniel Craig ambaye anafahamika sana duniani kwa uigizaji wake wa filamu za James Bond, lakini pia katika uga wa kimataifa akiwa amesaidia kusongesha malengo ya Umoja wa Mataifa kwa kukuza uelewa kuhusu mabomu ya kutegwa ardhini. Tunamshukuru kwa mchango wake, na kwa upande wangu basi kufikia hapo sina la ziada kwa kuwa muda nao umenitupa mkono. Sina budi kukunja jamvi kwa leo, lakini tukutane tena Alhamis. Kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.